Fungua Biblia yako kitabu cha Yeremia sura ile ya 18. Yeremia sura ile ya 18. Yeremia sura ile ya 18. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 18. Tukiwa mwishoni kabisa mwa mwezi wa 9, mwezi wa kuvunja na kuteketeza ngome za maadui. Na nimekuambia mwezi wa 9 ni mwezi wa kuzaliwa. Haijalishi umezaliwa mwezi wa pili, umezaliwa mwezi wa tatu, umezaliwa mwezi wa nne, lakini ulikaa kwenye tumbo la mama yako muda wa miezi 9. Muda uliokaa tumboni kwa mama utakuwakilisha katika mwezi huu wa 9. Lazima uzaliwe upya katika jina la Yesu. Kuna watu hawajanielewa bado. Inawezekana ulisherehekea birthday yako mwezi wa pili, wengine mwezi wa kwanza, wengine mwezi wa saba, wengine labda bado haijafika, ni mwezi wa 10, wa 11 na wa 12. Lakini ninachotaka nikwambie, mwezi wa 9 ni mwezi wa kuzaliwa. Mwezi wa kuzaliwa. Mwezi wa kuzaliwa. Na katika mwezi wa kuzaliwa ni mwezi ambao tunavunja ngome za maadui. Hata kama ulijengewa ngome toka ukiwa tumboni kwa mama yako, mwezi wa kuzaliwa lazima utoke bila ngome ya adui katika jina la Yesu. Sema amina kama unaelewa tena.
Amen.
Ngome yoyote iliyojengwa kwenye maisha yako itabomoka haraka sana.
Amen.
Na mwezi wa 9 utazaliwa tena, utakuwa mpya tena, maisha yako yatakuwa mapya tena.
Amen.
Hata kama uliharibika utafinyangwa kuwa mpya tena.
Amen.
Sema ayayayayayayaya.
Ay, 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 ay.
Wenye Biblia, kitabu cha Yeremia sura ile ya 18, soma kuanzia mstari wa kwanza. Twende msomaji.
Kitabu cha Yeremia sura ile ya 18 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Soma.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia
kutoka kwa Bwana kusema,
kutoka kwa Bwana kusema, ondoka
ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi,
uende mpaka kwenye nyumba ya mtu mmoja mfinyanzi.
na huko nitakusikizisha maneno yangu.
Sababu ya kukuambia uende, kuna maneno nataka nikuambie katika nyumba ya huo mfinyanzi.
Amen.
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Basi Yeremia akashuka mpaka kwenye nyumba ya yule mfinyanzi, na tazama,
na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu.
akamkuta yule mfinyanzi akifanya kazi yake kwa magurudumu. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Amen.
Sauti ya Mungu ikaongea na Yeremia ikamwambia, toka hapo ulipo, nenda mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi. Na ukifika kwenye nyumba ya mfinyanzi, kuna sauti utaisikia. Nisikilize, kuna mahali unaweza ukakaa kwa muda mrefu ukaishia kulalamika na kuteseka mpaka uamue kutoka. Sema amen.
Amen.
Mpaka uamue kufanya nini? Na kutoka hakuwezi kuja kwa maamuzi yako, mpaka sauti ikutoe hapo. Wengine kufika kwenye hii madhabahu hamkuja kwa mapenzi yenu, kuna sauti ilitoka. Haijalishi ilitoka kwa nani. Inawezekana uliipokea kutoka kwa rafiki, inawezekana uliipokea kutoka kwa ndugu. Wengine mliipokea sauti kutoka kwenye basi, mlisikia watu wakizungumza, tunasikia kuna hili na hili na hili mahali fulani, kuna jambo linaendelea sehemu fulani. Ile taarifa ilipokuwa inatoka, ukainasa ile sauti, ikaingia kwenye akili yako, Ukasema mbona kama hii taarifa inatokea Chanika, mbona hii taarifa kama inatokea kwa Mustafa, na kwa Mustafa mimi ninapajua na kila siku ninateseka, kumbe kwa Mustafa kuna mambo mazuri.
Amen. Amen. Yes.
Ile sauti ikaamua kukupeleka. Sema amen.
Amen.
Kila mmoja hapa ana historia yake. Ninavyoongea hivi naamini mnanielewa vizuri. Sema amen.
Amen.
Amefika fikaje hapa? Mwingine alifika akasema nimesikia kuna mchungaji ni balaa, amekamata msukule na kesho anapelekwa kanisani.
Yes.
Kwa ninaenda na mimi nikaangalie msukule.
Yes.
Alipofika akakutana na muujiza zaidi ya msukule.
Yes.
Kumbe hata yeye kuna mambo yalikuwa msukule kwenye maisha yake. Kumbe hata yeye kuna mambo yalikuwa magonjwa kwenye maisha yake.
Yes.
Akajikuta na yeye anapokea uponyaji hapa.
Yes.
Sijui kama unanielewa. Hukuja hivi hivi, kuna sauti ulisikia. Na sauti hii kama si muhitaji haiwezi kuwa na nguvu kwenye masikio yako. Ila sauti ukiisikia ina nguvu kwenye masikio yako, elewa kuna jambo ambalo linakutesa na hii sauti imebeba msaada ndani yake. Na ndio maana ulipoisikia ikakuvuta haraka usogee mahali ambapo sauti hiyo imetoka.
Amen. Amen. Yes. Yes. Yes.
Na ulipochukua hatua kufika mahali hapa, tayari ukaanza kusikizishwa neno, na hilo neno likakaa kwako, na wewe leo unasema hakika nimemuona Bwana, hakika ninamuona Mungu, hakika ninaona miujiza, hakika ninamuona Mungu wa baraka, hakika huyu Mungu wa mahali hapa amefanya mambo makubwa na ya ajabu sana.
Yes. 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 Yeah, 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 yeah. Yes.
Lakini kabla ya ile sauti ulikuwa tayari umeshakata tamaa, ulikuwa tayari umeshavunjika moyo, unasema mimi ndio kuisha, kila kitu kimeisha, hakuna njia nyingine.
Amen.
Wakati umekata tamaa, sauti inasikika.
Amen.
Sikiliza maneno haya. Mungu anamwambia Yeremia, shuka sasa mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi. Utakapofika kwenye nyumba ya mfinyanzi, kuna maneno nitakusikizisha. Na Yeremia hakuwa mbishi, akaenda mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi, akamkuta mfinyanzi akifinyanga vyombo vyake kwa magurudumu. Ehe,
Na chombo kile alichokuwa kikifinyanga.
rudi pale juu mtoto wangu, mstari wa pili.
Neno, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu.
Ondoka uende mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu.
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu.
Ndio, natazama alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu,
Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga
lakini kile chombo alichokuwa kikifinyanga yule mfinyanzi
kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi,
kilipoharibika kwenye mikono ya yule mfinyanzi,
alikifanyiza tena kuwa chombo kingine.
akakitengeneza kile kile, kukibadilisha kile kile, akakifinyanga tena, udongo ule ule akaufinyanga tena, akabadilisha kikawa chombo kingine kizuri kuliko kile cha kwanza kilichoharibika.
Amen. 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 Yes.
Sema amina kama unaelewa. Mfinyanzi huyu hakuchoka wala hakukata tamaa. Inaweza, mimi sijui alikuwa anatengeneza kitu gani. Inawezekana labda alikuwa anatengeneza chungu, inawezekana labda alikuwa anatengeneza jagi, mimi sijui. Lakini Biblia anasema alikuwa anatengeneza chombo, na kile chombo alipokuwa amemaliza anakiwekea urembo, anakiwekea nakshi, kikaharibika, kikadondoka kutoka kwenye mikono yake, na kilipodondoka kikasambaratika.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Inawezekana ulikuwa na maisha mazuri, ulikuwa na afya nzuri, ulikuwa na kazi nzuri, ulikuwa si wa mtazamo huo, ulikuwa ni wa level nyingine kabisa tofauti na sasa. Na hata hapo ulipo leo haukutakiwa kuwa hapo. Kuna mahali ulitakiwa uwepo pazuri, chochote unachokitaka ukipate.
Amen.
Lakini ukadondoshwa pa, umesambaratika, hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Nisikilize. My God, my God, my God. Kudondoka kwenye mikono ya mfinyanzi haimaanishi kazi ya ufinyanzi ndio imeisha.
Amen.
Ulikuwa na maisha mazuri sawa, ulikuwa na afya nzuri sawa, ulikuwa na mali nyingi sawa, ulikuwa na vitu vikubwa sawa, lakini leo hauna. Haimaanishi kuwa kwa sababu hauna leo hautavipata tena. No, sio kweli.
Yes. Yes.
Nafasi yako bado ipo.
Yes.
Mfinyanzi hajachoka.
Yes.
Bado kazi ya kufinyanga inaendelea.
Yes.
Bado kazi ya kutengeneza vitu inaendelea.
Yes.
Bado kazi ya kujenga vitu inaendelea.
Yes.
Yuko Mungu atakufinyanga tena kwa umakini.
Amen.
Sema bado.
Amen.
Soma pale mtoto wangu.
Na chombo kile alichokuwa kikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi,
Kilipoharibika mikononi mwake yule mfinyanzi,
alikifanyiza tena kuwa chombo kingine,
alikifanyiza tena kuwa chombo kingine,
kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya.
kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Sema amina kubwa tena imani.
Amen. Amen.
Mungu wewe ndiye alikuumba. Alikuumba ukiwa na mali zako, hakukuumba ukiwa maskini.
Yes.
Alikuumba ukiwa na watoto wako, hakukuumba ukiwa tasa.
Yes. Yes.
Maana alisema ninamuumba mwanadamu akazae na kuongezeka.
Yes. Yes.
Kama wewe ni mwanamke ukazae, kama wewe ni mwanamke ukazae, ninakutabiria ukazae, ninakutabiria ukazae.
Yes. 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 Yes.
Kama wewe ni mwanaume uliumbwa na pesa, uliumbwa na mali, uliumbwa na heshima, haukuumbwa masikini, uliumbwa na cha kwako.
Yes. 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 Amen.
Nisikilize unielewe. Mungu hakumuumba mtu aje duniani ho he ha he hana kitu. Sio kweli. Na ukiona mchungaji yoyote anakuhubiria kwamba Mungu aliumba matajiri na maskini, kimbia mpaka kisigino kiguse hapa. Sema amen.
Amen.
Mungu alipomuumba mwanadamu alimtengenezea mazingira yote, na ndio maana mwanadamu ni kiumbe cha mwisho kuumbwa. Sisimizi ni mkubwa kuliko mwanadamu. Sema ayaya.
Ayaya.
Mungu akaumba, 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 akasema sawa, matembo, manyani, mangedere, mafisi, mambweha, yote yapo. Anatakiwa mtu atakaye tawala, atakaye vitawala vitu hivi.
Amen. Yes.
Atakayesema we nenda pale akaenda, atakayesema we njoo hapa akaja, atakayesema we sogea pale kikasogea.
Yes. Yes. Yes.
Lazima apatikane mtu atakaye tawala.
Amen.
Mwanadamu alipozaliwa, alipoumbwa duniani, akaambiwa wewe ndiye utakaye miliki hivi, na wewe ndiye utakaye tamka, utakaye kuwa na mamlaka.
Amen. Yes. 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 Yes.
Umepewa vya kwako.
Yes.
Hakuna mtu asiye na kitu, kila mtu ana cha kwake ambacho Mungu alimkabidhi juu ya watoto wake, juu ya familia yake.
Yes. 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 Yes.
Ila kuna adui alikuporomosha kwenye mikono ya mfinyanzi ukadondoka.
Yes. Yes.
Na kama ulidondoka kwenye mikono ya mfinyanzi, haimaanishi biashara yako imeisha.
Yes. Yes.
Leo nataka huo udongo ukamatwe tena, ufinyangwe tena, utoke chombo kingine chenye heshima kuliko cha kwanza.
Yes. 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 Yes.
Sema ayaya.
Ayaya.
Kumbe inawezekana kilichoharibika chombo, yule mfinyanzi hakukata tamaa, yule mfinyanzi Choka, akachukua ule udongo, akarudi tena, akakamata magurudumu, akaendelea, akaendelea katika ulimwengu wa roho. Maana yake tunapopigana vita kiroho, lazima turudi tena kwenye maombi, tumwambie Mungu, haiwezekani kama nilikuwa hapa, leo niko hapa, nataka kurudi kwenye nafasi yangu.
Yes. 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 Yes.
Unaposikia magurudumu, ile ni hatua ya kufinyanga, ile ni hatua ya uumbaji.
Yes. Yes. Yes.
Lazima urudi kwenye hatua ya uumbaji, uanze kujiumbia tena.
Yes. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Kuna watu mmekuwa mkijitamkia vitu kinyume na vile mlivyo.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na mimi leo nataka nibadilishe huo mdomo wako. Hicho kinywa chako Mungu akibadilishe.
Amen.
Hayo mawazo yako Mungu ayabadilishe.
Amen.
Sema amina kama unaelewa tena.
Amen.
Mungu akubadilishe leo. Abadilishe hicho kinywa.
Amen.
Watu mmeshajikatia tamaa, mmejichokea, mmejisambaratisha. Kumbe kilichoharibika kina uwezo wa kufinyangwa kikawa chombo kingine kilicho bora kuliko cha kwanza. Sikiliza, inawezekana kabisa baada ya kushuka kutoka pale kuja chini, Mungu alitaka uanze moja, ujenge msingi vizuri, maana ule msingi wa mwanzo haukuwa na nguvu ya kwenda ghorofa 6, ulikuwa na ghorofa 2 tu.
Yes. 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 Yes.
Mungu anataka ushushe, ujenge msingi mpya ambao utakwenda ghorofa 18, ambao utaenda ghorofa 20 tena, ambao utaenda ghorofa 30 tena, ambao utaenda ghorofa 40 tena.
Yes. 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 Yes.
Sema amina kama unaelewa.
Amen.
Nilikuwa na maduka, nilikuwa na biashara, leo nimefilisika, bora nijinyonge, bora nijiue. Wewe ni taira. Niangalie hapa. Yaani ukiwaza kujiua, motoni unaenda bila nukta.
Amen.
Yaani moja kwa moja, hata geti hamna. Yupo mfinyanzi anakaa, kazi yake ni kufinyanga vitu vilivyoharibika.
Amen.
Yesu amekuja kama mfinyanzi, amejua kuna watu walitengenezwa vizuri na Mungu, lakini hapa katikati shetani aliingia akaharibu vyombo vyao, akaharibu vitu vyao, akaharibu huduma zao.
Amen. Yes. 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 Yeah. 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 Yeah.
Yesu amekuja kusimama kama mfinyanzi, atengeneze upya vilivyoharibika.
Yes. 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 Yes.
Na ndio maana tukiwaambia habari za Yesu watu oh, hey, hey, oh, oh. Sikiliza, yeye ndiye mfinyanzi anayeweza kufinyanga tena.
Amen. Amen.
Wale waliosema tumekukomesha na tutaona kama utainuka tena, kama utafanikiwa tena. Sikiliza, spidi ya pili itakuwa kubwa kuliko spidi ya kwanza, maana hawatajua umetumia kanuni gani kupita kwenye hiyo njia, maana hawatajua umetumia kanuni gani kupita kwenye huo mlango.
Yes. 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 Yes.
Sema amina kama unaelewa.
Amen.
Hawatajua.
Amen.
Waliyajua mafanikio yako ya mwanzo wakakushusha, lakini utakapoinuka sasa hawatajua.
Yes. Amen.
Watashangaa huko juu, viwango vya juu.
Amen.
Watashangaa unapepea angani katika jina la Yesu.
Amen.
Watashangaa huko viwango vingine tena katika jina la Yesu. Sema amina kubwa kama unanielewa.
Amen. Amen.
Yule mfinyanzi, chombo kilipodondoka kwenye mikono, akaokota ule udongo, akaanza kufinyanga chombo kingine.
Yes.
Soma pale mtoto wangu.
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema,
Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema,
ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda?
ee nyumba ya Israeli, je, kama mfinyanzi Ameweza kubadilisha chombo kilichoharibika. Je, mimi Mungu jamani, niliyewaumba, niliyeweka nywele, niliyeweka akili, niliyeweka utashi, nikatengeneza dhahabu, nikatengeneza vitu vikubwa, mvimiliki ili mvitawale, siwezi?
Amen.
Kwa nini mnakata tamaa? Kwa nini wanadamu mnachoka? Kwa nini wanadamu mnalia?
Amen.
Kwa nini wanadamu mnamwacha Mungu? Kwa nini?
Amen.
Kwa nini? Kwa nini? Shida iko wapi? Tatizo liko wapi?
Amen.
Mungu aliwaona Israeli wamekata tamaa. Katika taifa alibaki Yeremia.
Yes.
Yeremia akaomba, akaona amefika mwisho. Mungu akamwambia, bado nataka nikupe matirio mapya. Lazima ukajifunze kwa mtu mmoja mfinyanzi, nenda.
Amen.
Alipoona chombo kimedondoka kikafinyanga tena, akamwambia, je, kama huyu mfinyanzi chombo kinadondoka anakifinyanga kingine, je, mimi siwezi kuwafinyanga tena?
Amen. Amen. Yes. Yes. Yes.
Siwezi kukuponya kama haukuwa na ugonjwa, leo una ugonjwa.
Yes. Yes. Yes.
Je, siwezi kuondoa huo ugonjwa?
Yes. Yes.
Kama ulikuwa na mali, leo hauna mali, siwezi kurudisha.
Yes. Yes. Yes.
Kama ulikuwa na afya, leo afya hauna, siwezi kurudisha afya.
Yes. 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 Amen.
Unajua kuna maandiko watu wengine wanayasoma kama gazeti. Hii lazima mjifunze. Kama zamani manabii walikuwepo, leo kwa nini wasiwepo?
Amen.
Kama zamani mitume walikuwepo, leo kwa nini wasiwepo? Kama wachungaji zamani walikuwepo, leo kwa nini wasiwepo? Hivi unaelewa vizuri? Unanielewa?
Amen.
Yesu aliyeponya watu wakati ule ndio Yesu huyo huyo ataponya maisha yako leo tena.
Amen.
Yesu yule yule aliyetenda miujiza kipindi kile ndio huyo huyo atatenda miujiza leo kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usitishwe na maneno ya watu. Usitishwe. Usitishwe. Wala usipewe injili zisizoeleweka. Kuna watu wamepewa injili ambazo zinafika mahali za kukatisha tamaa. Unaona kabisa kama vile ukishafilisika kuishi kwenye hiyo hali ya umaskini, bora uwe mtakatifu tu. Hata ukikaa kwenye umaskini sio shida, lakini uwe mtakatifu. Mimi nakwambia umaskini utakufanya ushindwe kuishi maisha ya utakatifu. Nisikilize mimi unielewe. Umaskini utakufanya ushindwe kuishi maisha ya nini?
Takatifu.
Usifikiri wale wanaojiuza kule mjini si wote wanapenda. Wengine wanafanya zile kazi, akitoka analia, moyo unauma na uchungu, kwa nini anafanya vitu vyake?
Amen. Yes.
Lakini atafanyaje? Ataishi. Ataishije? Mwingine anaamua kwenda kwenye shamba la mtu akaibe, anaangalia watoto, mke wanamtazama, haoni mbele, haoni nyuma, afanye kitu gani? Anaenda kuiba. Si kwamba anapenda, moyo unauma, lakini atafanyaje?
Amen.
Maskini unaweza kukufanya ukashindwa kuishi maisha matakatifu, hata kama unayataka huwezi. Na wapiga vita sana wachawi, maana wachawi kazi yao ni kuleta umaskini.
Amen.
Ninawapiga vita sana, nataka ufanikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Je, mimi Mungu siwezi kuwafinyanga tena, siwezi kuwafinyanga kama huyo mfinyanzi aliweza kuangusha akatengeneza kingine. Je, mimi Mungu siwezi kuwabadilisha, siwezi kuwarudisha tena.
Yes. Yes.
Kama mlikuwa kwenye heshima, nitawarudisha kwenye heshima.
Yes.
Kama mlikuwa kwenye afya, nitawarudisha kwenye afya.
Amen. Amen.
Kila mmoja atarudishwa sehemu yake.
Amen.
Na mimi leo nakupa upako wa kurudishwa sehemu yako.
Amen. Yes. Yes.
Kila mmoja arudishwe mahali pake alipokuwa.
Yes. Yes.
Kila mmoja arudishwe kwenye kiti chake cha heshima.
Yes. Yes.
Kila mmoja arudishwe kwenye nyota yake aliyozaliwa nayo.
Yes. Yes.
Kila mmoja arudishwe kwenye kibali chake.
Yes. Yes.
Kila mmoja arudishwe kwenye nafasi yake kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Kila mmoja arudishwe.
Amen.
Kila mmoja arudishwe kwenye nafasi yake. Mungu alipokuumba alikuumba na kila kitu cha kwako. Biblia inasema na alikutambua tangu ungali tumboni mwa mama yako,
Yes. Yes.
na alikutakasa.
Amen.
Tangu ukiwa tumboni Mungu alikujua,
Amen.
akakupa vya kumiliki toka ukiwa tumboni. Kuna nafasi unaweza ukaipata ukasema, hey, hili ni kama zali. Sio zali. Mungu alijua kabla hujazaliwa
Amen.
kwamba kuna nafasi utakuja uishi.
Yes.
Mimi na wewe hatujui wala hatukujua. Miaka mitatu nyuma iliyopita hakuna aliyejua kama mwaka huu siku kama ya leo tutakuwa hapa tukihubiriana Injili.
Yes. Yes.
Hakuna aliyejua.
Yes.
Lakini nataka nikwambie, Mungu alijua leo kabla ya misingi ya dunia kuwapo kwamba kuna saa itafika watoto wangu watakutanika mahali fulani, watalisikiliza neno langu kutoka katika hiyo madhabahu.
Yes. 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 Amen.
Mungu alijua.
Amen. Amen.
Mungu alijua. Na kwa kuwa Mungu alijua, na mimi nakwambia Mungu anajua kuwa kuna mali zako ziko mahali, ila kuna mtu amekalia.
Amen. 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 Yes. Yes.
Leo atainuka, utarudi wewe.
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 Yes. Yes.
Aliyekaa atainuka, utakaa wewe.
Yes. Yes. Yes.
Sema amina kama unaamini.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unanielewa vizuri sasa?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Ni maombi yangu kila mtu akae kwenye baraka zake ambazo Mungu amemkusudia.
Amen.
Kama kuna mahali chombo chako kiliharibika, leo mfinyanzi aingie kwenye maisha yako,
Amen.
aanze kukifinyanga upya, aanze kukitengeneza upya, aanze kukibadilisha upya, kiwe chombo kingine bora kuliko cha kwanza.
Amen. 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 Amen.
Uwe na kibali kuliko cha kwanza, uwe na utukufu kuliko wa kwanza, uwe na mamlaka kuliko ya kwanza.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina kubwa tena kama unaweza.
Amen.
Acha kusikiliza watu wengine wasioelewa. Mimi sihubiri habari ya acha dhambi. Wewe mwenyewe Unajua kwamba dhambi ni mbaya, kwani hujui? Mimi siko huko. Wewe ukifanya dhambi, fanya kwa tabia yako, utajua mwenyewe. Hakuna mtoto hapa asiyejua kwamba wizi ni dhambi, uongo ni dhambi, utapeli ni dhambi, ukahaba ni dhambi, usengenyaji ni dhambi, ulevi ni dhambi, uchawi ni dhambi. Kuna asiyejua? Na nikikufundisha habari za dhambi hautamjua Mungu. Mimi nataka umjue Mungu.
Amen.
Ukimjua Mungu, hayo mambo ya dhambi hautayafanya wewe kamwe. Ukimjua Mungu huwezi kufanya hayo mambo, maana hofu ya Mungu itakaa ndani yako. Na nikikaa tu kila siku, acheni uchawi, acheni uongo. Nataka umjue Mungu sana.
Amen.
Nataka umjue Mungu sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu akufinyange, akutengeneze, akuumbe uwe chombo kipya cha heshima. Na Mungu akikaa ndani yako akakufinyanga, akakutengeneza, watu wakikutazama hawatakuona wewe, watamuona Mungu aliyekaa ndani yako.
Yes.
Watasema hakika yuko Mungu ndani ya huyu mtu, yuko Mungu ndani ya huyu mtu.
Yes. Yes.
Hakuna atakayetoa ushuhuda wa uovu juu yako.
Yes. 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 Yes.
Hayupo.
Yes.
Hayupo atakayetoa ushuhuda wa uovu juu yako.
Amen.
Na hata kuna watu kama watasimama wakushuhudie maovu, wewe hautawajibu, wao wenyewe watasema sio kweli, huyo mnayemsema sio kweli, sisi tunamfahamu, sio kweli, hilo mnalolisema sio kweli, sisi tunamjua, sio kweli.
Yes. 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 Yes.
Wala mtakuwa na muda wa kujitetea,
Amen.
wala hautakuwa na muda wa kujitetea. Wao wenyewe. Sikiliza hukumu ya Yesu. Wakati wanamshtaki Yesu, wengine wamesema asilipe kodi, wengine wanasema anawabadilisha watu, wengine wanasema hivi, lakini kesi ilipofika juu, wale wakuu wakaanza kusema lakini mtu huyu hana hatia. Yesu hakujibu neno. Herode akamfuata akamwambia, je, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema. Sio mimi nimesema, ila wewe ndiye umesema kuwa mimi ni mfalme wa Wayahudi. Na kama umesema, na iwe kama ulivyosema.
Yes.
Matendo mema yakashuhudiwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Matendo mema yakashuhudiwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kubwa tena ya imani.
Amen.
Mjue sana Mungu. Ukimwelewa Mungu vizuri, atakufinyanga, atakufinyanga, atakubadilisha. Hautakuwa yule wa zamani tena, utakuwa kiumbe kipya. Biblia inasema tazama, ya kale sasa yamekuwa. Kumbe kuna ya kale. Wewe ni mpya, lakini kwa sababu una mambo ya kale unaonekana na wewe ni wa kale.
Amen.
Ni kijana lakini ukitembea unaonekana mzee.
Amen.
Ni binti ukitembea unaonekana bibi.
Amen.
Niangalie hapa, nione sura yako vizuri. Ndio maana unaweza kushangaa mtu ameletwa hapa mkasema mbona hiki ni kibabu. Baada ya kuombewa amepona, mnasema he, kumbe ni kijana.
Alidondokea pabaya pa. Alipodondoka, hata kama na miaka 30, akazeeka hapo hapo, akaonekana na miaka 60. Ndio maana unashangaa, baba nisaidie, kila mchumba ninayempata ni umri umeenda. Kabla ya kukusaidia lazima nimwambie Mungu akufinyange tena. Lazima nimwambie Mungu mfinyange upya tena.
Amen.
Yeye anajijua kuwa ni binti,
Amen.
lakini alivyo sio binti huyu.
Amen.
Anahitaji kufinyangwa.
Amen.
Vijana wakikuwa wanasema ujana ule na nani, uzee umalize na mimi, wanapita hivi. Wazee wakikuona wanasema hapa bora nimalize umri wangu hapa. Wewe naye unasema mbona bado binti mimi, ili zee nitalipeleka wapi? Sema ay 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 ay.
Ay, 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 ay.
Sema amen.
Amen.
Leo wengine mmevishwa mavitu ya ajabu pa yanahitaji mpaka urudi kwenye gereji ya Mungu aanze kukupiga msasa tena. Wangapi walishaenda kwenye kiwanda cha vinyago wakakuta vinyago vinatengenezwa, au kwenye karakana ya vitanda magodoro, vitanda nini, masofa, makabati, wanapiga nini? Msasa. Ule msasa kazi yake ni nini? Kulainisha, ili ukishika namna hii usisikie krrr, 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 usikie kitu laini. Uongo kweli? Na unakuta wamama wengine wamepaka madurushika huku usoni ti ti ti, ili mradi wanatoa toa madude fulani fulani ili hata
Amen.
Sasa unaweza ukapaka yale ukajikoboa ukajiangalia kwenye kioo, lakini wenzako wakikutazama wanakuona una miaka 60, lakini wewe unasema na miaka 25. Hapo panamhitaji mfinyanzi wa kiroho aingie kwenye maisha yako, akufinyange tena, muonekano wako uwe mpya tena, uwe
Yeah. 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 Yeah.